Guys, nilikuwa nasema hivi. Hawa watu hawataki kuona mtu amekaa. Kai mwathani. Kwanza wacha kuona hivi uko na simu. Unasikia? Ate maybe I'm Margaret. Margaret, darling, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukitaka vizuri na watu. Ukiona ako hapa, wewe unajifanya uko busy maybe bedroom or another room. But asikuone umekaa. Hata kama si kazi unafanya, wewe ndio ukae na uko pale atafikiria unafanya kazi. Akikuja jifanya hata kama unapanguza anywhere, kama unapanguza ama unafanya kitu kingine. Alafu kitu kingine unaweza piga nguo pasi vizuri, usikie mtu anakuambia hii nguo haijapigwa pasi, hebu enda urudie. Usikatae na usibishane naye, umwambie nimepiga pasi, nimefanya hivi. Chukua nguo, enda ukae bedroom for 5 minutes, teremsha nguo na atavaa. Lakini atuanze kugombana nao, utalete, itakuwa ni kaa big deal. But peleka nguo, enda ukae kwa room, hata kama utapiga mara. Unajua si wa Kenya ni uende ukae bedroom alafu mpeleke nguo yake atavaa. Hata atakuuliza kama yani wanataka urepeat. Unaweza osha nyumba akwambie hapa ni kuchafu, ama unaweza panguza pale akwambie hapa si pale kuna vumbi. Unajua hawa watu wana madhara, ama wanapita tu wanafanya hivi, wanafanya tu hivi. Ukiona mtu kama huyo, unaona pale anaguza, make sure hapo ndio una clean sana sana. Anyway, sasa tunaambiwa rudia rudia, unasikia kama anakuudhi. Wewe fanya tu juu unajua ni nini kimekuleta huku. Alafu huku ujue si Nairobi ati utapanda gari urudi nyumbani. So si Nairobi ati utapanda gari urudi nyumbani, unaona? So guys, tufanye kazi, tutafute pesa. Mtu akumbuke kenye ilimleta huku. Na kuna watu wengine wako nyumbani, kazi ni kuitisha pesa, kuitisha pesa, kuitisha pesa. Hajui asubuhi unaamkia choo tano. Hizo ni bedroom kama 10. Na ni wewe zinangojea. Instead uende bedroom ulale, unaenda bedroom kwanza kulia. Asubuhi unaamka miguu inakataa kuamka. Inaweza ambia hivi kama ni familia, ama familia yenye unatumia doo zako, wenye wanatuma na wenye wanajisafia waendelee kujisafia. Hata kama unatuma zote, make sure umejiwekea kakitu. Ujiwekee kakitu. Usirudi nyumbani upate hakuna kitu. Ujue mtu ako nyumbani anaona 2 years ni miaka mingi sana sana. It is a lot of, yani miaka kama 10 mtu mwenye ako nyumbani. Lakini mwenye unafanya kazi huku miaka 2 ndogo sana. Hata kama unalipwa thao, make sure umejiwekea kama 200 to 300 kila mwezi. But for me naweza sema, wewe ndio unajua kenye kimekuleta hapa. Usikubali kurudi nyumbani uanze zero. Mtu anaenda nyumbani, ulikuwa majuu, unaenda kufanya kazi ingine ya nyumba ya 5500 na ulikuwa unapata mshahara ya 20, tuseme 20K. It's not good. It's not good. Guys, just make sure you save your money. Buy pahali pako, maybe uko na watoto. Unaweza hata jenga kama nyumba ya matope na unajua hapa ni kwangu na watoto wangu. Unajua, at least mtu atoke huku na kitu utasema, hii nilistruggle hivyo, nikapata nikiwa Saudi ama Qatar ama Dubai, you know. Okay. So, kama nilikuwa nasema hivi, kama huna place ingine unaweza chatia na simu yako, ingia kwa choo, weka simu yako silent. Chat, ukimaliza kuchat, unaweka pale, unaweka, unatoka. Lakini hata wao ni warefu, kuna time mimi nilikuwa nimeenda choo. Lakini saa mama alikuwa anadhani maybe naongea na simu. Unajua aliningoja hapo kwa mlango nitoke. Ni aliningoja hapo kwa choo nitoke. Lakini sasa hataki kuona uko busy. Ama saa yenye, tuseme saa yenye tu umechukua simu unasikia umeitaitwa. Lakini huku mtu ajitie nguvu. Ujitie nguvu, maombi. Ukiona mtu wa kushare maombi is okay. Lakini ukipata mtu anakwambia, mi niko free. Yeah, kama mi niko free na shida ona. Lakini kuna wengine hawako hivyo. Unaona? So, just be careful, be you. Ujue shida yenye ilikuleta huku, juu tunafika huku mtu anasahau. Niliwacha watoto, niliwacha familia. Yeah.
Cha familia. Yeah. So nilikuwa nasema hapo kwa kutuma pesa, wewe unajisevia pesa zako. Juu unaweza toka huku bila anything. Unaenda nyumbani unapata huna pesa. Unasikia kujiua. Unajua kama ni mzazi huwezi muuliza kitu, utanyamazia na hiyo kitu unaweza kukula. Unaona? So, yeah. Take care. And may God bless work of our hand. Mtu afanye kazi na bidii. Na maombi kwa wingi. Huku ni maombi. Maombi ndio imetuweka hapa. Maombi, maombi, maombi. Hata hiyo nyumba unafaa unaiombea pia. Sawa. Take care, guys. Love you. Remember to subscribe. Yeah, and comment and share. And like.